Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, dakika chache zijazo tunakwenda kushuhudia mchezo na mtanange wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo unaoikutanisha timu ya Raja Casablanca dhidi ya Horoya AC. Timu zote hizi zinatokea kundi C, kundi ambalo linaongozwa na Raja Casablanca wenyewe likifuatiwa na Horoya AC na wakifuatiwa Simba na wakifuatiwa Vipers United. Raja Casablanca nchini Morocco hadi sasa katika kundi C wana jumla point 6 katika michezo miwili waliocheza, na timu ya pili Horoya AC wao wako nafasi ya pili wakitokea nchini Guinea, wao katika michezo miwili wamejikusanyia pointi 4, na watatu ni Simba Sports Club kutoka Tanzania katika michezo mitatu ambao wamecheza wamejikusanyia pointi 3 baada ya kupoteza michezo miwili yote ya kwanza. Timu ya nne ni Vipers United kutoka Uganda, wamecheza michezo mitatu na wana pointi 1 pekee. So aliyeko nafasi ya pili anacheza na nafasi ya kwanza, na nafasi ya tatu na nne wamecheza mchezo wa leo ni mara baada ya Simba kupata ushindi dhidi ya Vipers, Vipers wakiwa katika uwanja nyumbani wa St Maria Entebbe Uganda. Simba Sports Club wameibuka na ushindi wa bao 1-0 na kuwapa point 3, na ndio maana wako nafasi ya tatu, ila mwanzo walikuwa nafasi ya nne katika msimamo wa kundi C. So aliyeko nafasi ya kwanza Raja Casablanca ndio yuko uwanjani dhidi ya Horoya AC aliyeko nafasi ya pili, huku mashabiki wengi wa Simba kwa upande wa Tanzania wakiombea Raja Casablanca wapate ushindi mnono dhidi ya Horoya AC, na huku wakiomba mchezo mwingine Horoya AC aweze kupoteza au kudraw ili wao waweze kuona ni jinsi gani wanaweza kupambana wakapata pointi 3-3 katika michezo ambayo watacheza kwa Mkapa dhidi ya Vipers na dhidi ya wao hao Horoya, ili waweze kufuzu katika kundi hili kuelekea hatua ya robo finali. Hiyo ni karata ambayo nahisi mashabiki wa Simba watakuwa wanaombea Horoya kufa mapema leo katika mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika kundi C, Raja Casablanca dhidi ya Horoya. Unahisi ni timu gani ambayo itapata ushindi? Nikukumbushe kwamba mchezo huu unaanza majira ya saa 4 kamili usiku katika uwanja wa Stade Mohamed V Casablanca, Morocco, na mwamuzi wa mchezo anatokea nchini Kenya ni Peter Waweru Kamaku. Mchezo huu unahisi ni nani ataibuka na ushindi? Basi tutatazama dakika zote 90 na kukujuza matokeo yote. Usiache kusubscribe kama ndo kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu. Bye bye.